Wanamwita Mido Movies Banker. Anapatikana Mbeya Ituha Tonya, lakini ofisi ya pili inapatikana kule Ituha mwisho wa lami. Ni wauzaji wa movies aina zote kali kwa jumla na reja reja. Ebana, huyu mkali pia anachezesha PS games za aina zote. Ai, lakini pia anauza vifaa vyote vya simu, yani pamoja na flash. Ai, lakini ni mkali wa kuweka movies za aina zote. Ni mkali wa kuuza memory card, USB cables. Ai, lakini pia anazo hard disk zenye ukubwa tofauti. Yes, kuanzia GB 500 mpaka terabyte 10, yani terabyte 10. Mnakaribishwa kwa huduma bora, lakini si bora huduma. Huyo hapa ndio Mido Movies Bank, hakuna kama yeye. Kwa mahitaji yako yote ya movie kali, basi mumuone huyo hapa, wanamuita Mido Movies Bank ndani ya Ito Mifupa. Huyo hapa anaitwa Dr. Tangi, ndio bingwa wa mifupa. Anatibu matatizo yafuatayo: anaunga mifupa iliyovunjika, mabega kutoka, magoti kutoka, maumivu ya shingo, matatizo ya mgongo, matatizo ya nyonga, matatizo ya viganja, miguu kuwaka moto, na hata kama una antena unatibika tu. Tunatoa sumu mwilini na anatibu matatizo mengi mengi mengi. Tunakufikia popote pale ulipo kwa gharama nafuu sana. Tupigie kwa namba hizi 0773048070 na 0677929384. Nyote mnakaribishwa. Mnyama mkali, mnyama mkali, Kevo Electronics huyo hapa huyo. Anauza vifaa vya simu pamoja na kompyuta kwa bei ya jumla na rejareja. Desktop hard disk bei zake hizo hapo hizo. Terabyte moja unapata kwa 70,000. Yes, bei kitonga eh. Laptop hard disk hapo GB 320 kwa 10,000. GB 500 20,000. Anauza flash disk kwa bei ya kitonga, bei mseleleko. GB 8 unapata kwa 7,000, GB 16 8,000, GB 32 9,000. Unafeli wapi? Memory card original kabisa GB 1 unapata kwa 5,000, GB 2 5,500. Ha! Yaani huyu jamani kiboko, nitampa dada. Anauza laptop hiyo hapo hiyo. Kompyuta imetulia kwa 200,000 ikiwa full 220,000. Wewe wanamwita Kevo, anaga baya, anaga mbambamba. Vifaa vyote vya simu na kompyuta na vipata kwa bei ya mseleleko. Anapatikana Masasi na Likoma, katikati ya jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Nyote mnakaribishwa. Wanamwita Ponela, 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 Ponela Movie.
पुरानी कहावत
Bwana, namleta kwenu Ponela.
कि सब
Ponela bwana, ukihitaji movie za Kihindi kwake zipo, zilizotafsiriwa ambazo zijatafsiriwa, katuni zipo, za Kizungu zipo, za Kihindi zipo, za Kichina zipo, zozote zile. Namba zake za WhatsApp hizi hapa, namba zake za kupiga chini hizo hapo. Wewe tu popote pale ulipo, mzigo unakufikia chap kwa haraka. Lakini pia ni wauzaji wa accessories. Yani sio mikasi, yani accessories maana yake ni vifaa. Naam, unapata diski, memory card za ukweli original kabisa, external disk hiyo hapo hiyo ikiwa na cover yake, na unapata earpods yani za kuweka masikioni, na hizi hapa hizi wanaita earphone hizi. Yes, umeziona eh? Alafu anaga bei. Yani huyu jamaa anatupa na accessories kibao hapa. Naona kuna hiyo hapo wanaita nini, kichwa cha chaji hicho, nyaya zake hizi hapa, makava. Ponela we, Ponela baba, una baya, una baya. Popote pale ulipo anakusogezea HD, yani anakuletea mzigo HD, HD. Alafu ukifika ofisini ni full IC, wifi ya kumwaga, mawasiliano yapo.
Halo,
Hayo hapo. Yeye anapatikana Kinondoni.
DJ Maki hapa.
Haya bwana, kazi yetu wanaita bucha. Hii ni hatua yake ya pili, ama unaweza ukaita book 2.
Ragman. Maana ikazi kutokea kule ndani ya idara ya Art Kariakoo inapatikana katika pande hizo, lakini ikazi unaipata ndani ya Zanzibari kwa mtongo wa nguvu wanamuita Mbuba Kijichisheli, lakini sijamsahau Saidi tokea ndani ya pande zile za Mfenesini. Hapana, huyu anakaa Mkoroshoni, karibu kabisa na skuli ya Bububu, na ukifika kwake unapata mahitaji yako yote yanahusu library. Lakini pia kumbuka kazi hii unaipata kwa watu wangu kibao, akiwemo huyo hapa huyo wanamuita Msafiri kutokea kule ndani ya pande za airport, njia ya kuelekea Evergreen, na huyo hapo kumuitaga wanamuita Omi King G Angalawa, karibu kabisa na Mwembeni. Tupo na Dr. Phone anayepatikana ndani ya pande za wanaita meli 13 njia ya kuelekea Kitope na kule Bububu ya Kawish. Ukifika kwake basi unapata mahitaji yako yote ya vifaa vya simu. Ukienda na simu mbovu inarudi ikiwa mpya. Bwana, mimi niite DJ Mark. Haya mashina kutokea ndani ya Mbagala CCM Konyoka kama kawa kama Daus kama Kawaidas. Haya, lakini pia sijamsahau Sanga kutokea kule ndani ya pande za Pugu ya Kinyamwezi. Kazi inakwenda hivi. Ah, chichi. Naam, bwana, kazi yetu ndio hii hapa sasa inaanza kama kawa kama Daus, kama Kawaidas wanaita Crime House. Ni moja kati ya makampuni yaliyotengeneza kazi hii hapa, wanaita Butcher ama Book to Ragom. Hii ni hatua ya pili ya ile Butcher ambayo imetoka wiki iliyopita. Red Hound Entertainment inashirikiana na Acheche Production ndani ya Kariakoo na ndani ya pande zote za Kitani. Hapa hii Graham House ya kama kawa kama Daus kama Kawaidas. Mimi niite DJ Mark Timashina, mzee wa idara ya Acheche Production, wanaita Butchers ama unaweza ukaita Rangon. Hii ni hatua ya pili ya ile ambayo imepita wiki iliyopita. Wale jamaa tumeweza kuona nini walichokuwa wanakifanya katika misitu. Sasa kazi yetu inaanza kwenye msitu, ile misitu ambayo imefungamana kabisa. Kuna mdada mmoja anakimbia na sijajua aliyomfika ni yapi, lakini kama tunavyoweza kumuona maskini ya Mungu amechafukwa, yuko vibaya kweli kweli, ana makovu kila mahali, damu kila mahali, nywele kama unavyoziona, anatia huruma, lakini akaendelea kuongeza nguvu kwa jitihada zake zote anajaribu kutoka katika meno haya, na huku akiwa anaangalia nyuma wasije wakamfikia. Sijajua ni akina nani, lakini inaonekana anakimbia kitu ama vitu ama watu. Na mwisho wa siku sasa, bonge la kono cheki lilivyotapakaa katika kichwa ama paji la uso la huyu mtoto wa kike. Yaani uso mzima ulikuwa umefunikwa na mkono. Inaonekana ni pandikizi la mtu mzee baba. Liliufinya ule uso na hatimaye binti anapoteza maisha. Kelele nyingine zinasikika katika mjengo huu ambao upo kati kati ya pori. Kelele zinaendelea kusikika. Kumbe kelele hizi zilikuwa zinasikika kunako TV, na kuna mtu nafikiri alikuwa anashughulika hapo, sijajua anashughulika na nini, sijui alikuwa anamkata, sijui alikuwa anafanya nini bwana. Nafikiri alikuwa anamkata miguu. Na kuna mtu anaangalia video hii.
Anafanya nini?
What in the hell happened?
Nini tena kimetokea?
Did she get out?
Alitoroka? Nafikiri yule mwanamke aliyeharibiwa uso ndio huyo hapa.
Take her out back, I guess.
Ha, basi nichukue mpeleke uani huko. Yani huyu jamaa hata kuzungumza zungumzi. Yeye ni mtu wa kunguruma tu. Kuani bwana, kuna sehemu ya kichinjio, sehemu ya kukatakata kama buchani vile, na wana bisu lao kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Wakati mwenzake anaendelea na zoezi, naye pia anaendelea kukifanya anachokifanya. Cheki jamaa anavyokatakata, ni pandikizi la mtu. Alianza kutoa mikono, miguu. Hayo ndio majukumu na ndio kazi wanaifanya. E bwana, hapa ni Marekani. Na kwa barabara moja kuna gari moja inapita hapa. Wakiwa wanatembea kwa spidi, wakiwa wametulia, stori haziendelei ndani ya gari. Wote wako kimya, wanatazamana tu. Huyu kanuna, sijajua umetokea wapi, nini kilichopelekea wawepo katika hii gari kwa sasa. Cheki wanavyoangaliana kwa macho ya ajabu kweli kweli. Yaani ilikuwa ni full minuno. Eh bwana, punguza mwendo. Huyu black hapo anajaribu kumwambia mshikaji huyu, kamtazama naye kwa jicho la dharau kweli kweli. Eti anasema nini? Kuna mmoja ndani yake akarekebisha kidogo side mirror ya ndani, akaangalia waliokuwa nyuma. Nafikiri ni Suka ndiye alifanya kazi hiyo.
Fuck.
Kuda deki.
Need gas.
Tunahitaji mafuta isi. Watafute iko wapi petrol station ama kituo cha mafuta kwa ajili ya kuweka mafuta, waendelee na safari yao.
Hey, remind me I gotta get some taters.
Unajua unanikumbusha mambo fulani hivi. Eh bwana, Taters ilikuwa ni moja kati ya kitu kizuri sana. Yaani anamkumbusha Taters.
Breakfast.
Hebu kwanza uoshe mikono yako kabla hujakula chakula ya asubuhi.
Liver and onions. Chop chop.
Ili jamaa anamwambia, ili jamaa linaambiwa na ndugu yake kwamba lazima aoshe mikono kwanza kabla ya msosi. Anatakiwa afanye chap chap. Chakula kilikuwa kinaiviana hapa. Wakati ule wale ambao walikuwa wamesema watafute kituo cha mafuta walikuwa tayari wameshafika katika kituo cha mafuta ili waweze wajaze.
$10.
Jamaa akasema ni $10. Anahitaji kama shilingi 25,000 hivi wajaze wese. Nadhani wese labda litakuwa ni bei rahisi. Wanapokwenda wajaze 25,000 jamaa. Inaweza kuwa hata ni 125,000 ama 250,000 wajaze mafuta ili safari iendelee. Sasa hawa wawili ambao walikuwa wamekaa siti ya nyuma wakaingia upande wa kwenye duka. Akauliza choo kiko wapi? Akaambiwa choo kipo kwa nyuma huko. Basi anaelekea chooni kwanza kidogo. Nafikiri hakutaka hata kwenda kujisaidia. Labda tu alikuwa anahitaji privacy. Alitokea kwa upande wa nyuma na akaangalia kuna chaka, kuna msitu, na nafikiri alikuwa anafikiria labda aingie katika msitu akimbie zake. Anawaza ni wakimbia hawa, eh? Haya, jamaa anasubiria gari ijaze mafuta na wale walioingia mle. Gari kama unavyoweza kuona ni kama vile ilikuwa imetoka uwani hivi, yani ni gari ambayo labda haijatumiwa kitambo. Kwanza ina vumbi, bati kama unavyoweza kuona ina kutu. Afande kapita.
How you doing?
Unajisikiaje bwana?
Sheriff?
Ah, afande najisikia vizuri bwana.
Hot enough for you?
Ah, hot enough fire.
Hot enough.
Anaambia vipi joto? Alikutoshi?
Mother nature might get moody.
Ah, naona mwanangu. Jamaa anajiweka sawa, maana tayari kashapata kuona afande yuko hapa.
Aristotle referred to of resurrection.
Aristotle unajua? Unajua yeye alikuwa anajaribu kusema ya kwamba hawa si wanaitwa nani hawa?
Au nyenzi wanaosikika.
Don't be like,
Aristotle alishia kusema siku moja ya kwamba hawa wadudu ni alama ya ushindi.
well, give my love to the missus.
Graveyard, you mean?
Graveyard you mean?
She died?
Unamaanisha makaburini? Kwani amekufa? Ambaye she did.
You're fine.
Cancer final took her.
Oh, I'm sorry.
Oh, pole sana bwana. Mimi nilikuwa sijalisikia hilo kwamba amefariki dunia.
Huh?
Okay.
Is that the truth?
Basi lakini huo sio ukweli. Nyi watoto mnajisikiaje na hali? Sio mbaya.
What the fuck are they doing, man?
Sasa wanafanya nini man?
I don't know.
Hata sielewi. Afande anapiga nao story mbili tatu na walikuwa wananyooka kwenye gari. Nadhani yule mwana mdogo alikuwa anawaza kutoroka. Mawazo yake ameyatia mfukoni. Ameshindwa kuondoka. Na mwisho wa siku gari ambayo ilikuwa iko mbele inajaza mafuta ilisepa. Hawa wanawasubiria wenzao. Nafikiri tu alikuwa anataka kujua wapi wanaenda, nini walichokuwa wanakifanya na vitu kama hivyo. Hatimaye wanaingia kwa gari. Akiwa kama afande ana haki ya kuuliza kitu ambacho alikuwa akielewi. Umeona eh? Alikuwa ameniuliza. Alikuwa amekuuliza nini? Na umemjibu nini? Eh?
What did he want?
It was just conversation.
Alikuwa anataka nini? Alikuwa tu anataka tuzungumze tu.
Conversation.
Ndio, mkama mnazungumza. Mnazungumza nini? Anasema ile ni afande. Anaweza akazungumza na kila mtu.
Let's go.
Twenzetu bwana.
Brian, let's
Oya Brian, twenzetu naambia acha basi kunizingua na wewe. Don't say my name. Kwanza usiliongelee jina langu, usiniite. Basi twenzetu. Hataki kuitwa jina lake. Nawasha engine na safari inaanza. Afande aliangalia huu msafara wa watu wanne katika hii gari. Basi akaingia ndani ya supermarket.
Exactly.
Alikuwa anataka nini ule afande haswa?
What we were doing today and where we were from.
Anasema tunajisikiaje na alituuliza tumetokea wapi.
And what did you say?
Alafu nao ukasemaje?
Spencerville. Where's
Tulisema kwamba tunaelekea Spencerville.
Miles down the road.
Sasa ni wapi?
How do you know?
Alisema si mbali sana na hapa. Ulijuaje? Alisema kulikuwa kuna kama vibao vimeonyesha kwamba ni wapi ni wapi, safari tunaelekea wapi, kuna kijiji mbele kinaitwaje. Umeona eh? Hata yeye mwenyewe huko ambako anakwenda huenda labda hata hajui anapokwenda ni wapi, lakini dogo amesema wanapokwenda ni Spencerville. Umeona eh? Ni kwa sababu ukiwa barabarani unaona kabisa Morogoro bado kilomita fulani, na barabara kuelekea Iringa
Where you headed? Being pretty.
Yeah.
ukipita katika maili fulani ama kilomita fulani kata kushoto, vibao vya kwenye barabara vinaonyesha. Sasa ndio maana huyu mwana mdogo aliona maeneo yanaitwa Spencerville na akasema wanaelekea huko. Basi wakaendelea kulaumiana hapa, kuzungumza zungumza ovyo na maafande.
You almost fucked this all up.
Wewe unajua nusura kwanza uzingue ujue.
You're lucky we're not in jail.
Kwanza una bahati haujaenda jela mpaka sasa.
Those cops.
Tatizo lako ni mtoto mdogo sana wewe.
What the fuck?
Unaongea ongea ongea tu. Unamaanisha nini? Nafikiri labda ningewapigia simu, ningewaita.
Places for cops to been to be.
Ungewaita nani? Maafande? Unafikiri ni kitu gani ambacho kingetokea hapo?
Sarah, please talk to your paranoid.
Sarah, tafadhali hebu kwanza huyu jamaa wako, boyfriend wako huyu mnyamazishe. Wewe unasemaje? Wewe angalia mbele tunagonga mwanangu. Huku dadeki. Kishindo kinasikika, mtu mmoja anasikia haya akiwa katika ili chaka. Amehisi kabisa hiyo ni ajali. Amesikia vitu kabisa vimegonga huko. Oh, bwana. Ukweli ni ajali. Lakini ni salama, gari haijapinduka, imesimama vile vile. Lakini sasa bahati mbaya suka anaitwa Brian. Huwezi amini wamemgonga kiumbe mkubwa kama ng'ombe, sasa na mapembe marefu kama miti. Mapembe yamemwingia Brian.
Help me!
Kuda deki. Brian is dead huyu.
You too.
Na wewe pia.
Pull its feet. I'm gonna pull the head.
Anasema mimi nataka hata nitoe kichwa tumsaidie mwenzetu hapa tumchomoe. Sasa wanajaribu kuangalia wanamtoaje huyu.
Okay, pull.
Haya, sukuma sukuma sukuma. Lakini tunaangalia kwenye buti. Yaani buti ni upande wa nyuma wa gari. Kuna nini?
We're hurting him!
Tunamuumiza, anaambia kuna deki zako, sukuma wewe. Hata kama tunamuumiza lakini lazima tumtoe hapa. Sikaamka ule kiumbe bwana. Anaanza kupiga mayowe. Kuna deki zako. Kampiga risasi ya kichwa asiendelee kumuumiza. Kwa nini huyu jamaa asirudishe kiti kwa nyuma ili ajichomoe hapa? Hali ni mbaya.
All right. Where were we going?
Haya, niambie ilikuwa tunaenda wapi?
Where were we going?
Where were we going? Ilikuwa tunaenda wapi? Cha kwanza mwanangu nitoe.
We were going, and then I'll...
Tuambie wapi tulipokuwa tunaenda, nitafanya hivyo.
Fuck.
Kudadiki zako. Ina maana aliyekuwa anajua wapi wanaenda ni dereva peke yake. Hao wengine wote walikuwa hawafahamu wapi wanaenda.
You're gonna die.
Unakufa hapo mwanangu.
Car.
Unakufa ndani ya gari usipotuambia wapi tunaenda.
Me.
Kudadiki zako.
No, motherfucker!
Unakuja kunitemea mimate. Kamchapa risasi.
No names!
No.
What you do that?
No names. Tusitajane majina hapa.
Stop pretending like you give a shit.
Stop pretending. Acha kujifanya, stop pretending.
I don't know about that.
Anamwambia acha kujifanya kama anampenda sana.
Go.
Bwege tu huyu.
Wasn't gonna tell us.
Are you fucking getting it out of...
Sasa ameshindwa kutuambia wapi sisi tunaenda. Sasa ndio umemuua, ndio atakwambia sasa. Yeye ndiye alikuwa anajua kila kitu.
Knew, but he knew. And I've known him much.
Yeye ndiye alikuwa anajua, mimi nilikuwa sijui.
Isn't gonna.
Sasa alikuwa anazingua hapa, alikuwa hataki kuongea. Wewe unafikiri mimi ningefanyaje?
You are
Yes, Josh.
Joshi, basi hamna shida.
You are.
fucking there.
Nimesemaje? Tusianze kutajana majina hapa.
Fake.
Kwani kuna utofauti gani?
This is not over.
Haina haja ya kutaja majina hapa, this is not over.
Because we don't know where the fuck to go.
Haijaisha. Sasa hatuwezi kujua wapi tunaenda.
We
Maana yeye alikuwa anajua tunaenda wapi. Sasa umemuua, nani anaweza kuongea?
The fuck off!
don't.
Kwanza achana na mimi.
In the middle of the fucking...
Sikiliza, tupo katikati ya barabara ambako hata tujui wapi tulipo.
You just...
Sawa, tupo mchana kweupe hapa ambako jua ni kali.
I think you need to give out.
Sasa unafikiri tunaenda wapi sasa? Nini tunaweza tukafanya?
Stay away from there.
Kaa mbali kwanza huko. Kaa mbali na yeye. Takuja kukutwanga risasi ya kichwa bure hapa.
Comes and finds this. We can't just be standing here waiting.
Hatuwezi kuendelea kusubiri hapa tukasubiri. Hatuwezi tukaendelea kubaki hapa muda wote. Sasa unafanya nini? Ha? Naangalia kama kutakuwa kuna namba za simu, kama kutakuwa kuna address ambayo alikuwa anajua wapi sisi tunaenda. Labda kuna karatasi imeandikwa ni wapi.
Get over there!
Hebu njoo huku kwanza nayo.
Here we go.
Hii hapa hii.
Is it?
Nini ambayo umepata?
Is there?
Namba za simu. Kuna majina?
No.
Hapana.
Of course, it's probably your fucking contact down the road.
Kuna deki.
Yeah, and so what?
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
You gonna call it, huh?
Tuwapigie ama turudi kule kwenye kile kituo cha mafuta?
To the gas station?
Kuna gari moja inatoka katika njia ya porini. Kudadeki.
Hey!
Hey! Wewe kuna deki zako unampigia kelele nani sasa?
Like, hey!
Hey! Jamani msaada.
Holy shit. You folks are
Oh, jamani vipi mpo salama?
My boyfriend.
Jamani mpenzi wangu, jamani mtu mmemgonga.
We need to get to a phone.
Tunahitaji walau tupate simu tuwapigie simu ndugu zetu.
Problem, but I can only take two of you.
Hamna shida. Sasa sikizeni, naweza nikabeba nyinyi wawili. Sasa nendeni nyinyi, mimi nitabaki.
Go with her.
Mimi nitabaki. Wewe nenda naye huyo.
Is he dead?
Huyo amekufa? Ya, amekufa. Amegongwa na huo nani mpembe wa huyo kiumbe.
We should.
Basi tuite polisi basi au vipi? Jamaa anasema polisi tena.
The road is the phone?
Akamuuliza kama ana simu.
She's back
Huyu anaenda kuzuga hapa ili mradi mwenzake asije akamuua.
on the way here.
Anamuuliza kama ana simu.
Okay,
Mshikaji anasema hamna simu.
me and my cousin.
Basi hamna shida, nitaondoka mimi naye. Kimbia! Oh. Alikuwa anajaribu kumuokoa, akajaribu kumwambia akimbie. Jamaa akamtandika risasi sehemu mbaya. Dogo kaona huyu jamaa anazingua.
Are you fucking kidding me?
Kudadeki.
What the
Wewe haina haja kugombana naye, wewe achana naye.
Killing!
Tulishasema hakuna kuua, mbona sasa huyu anaua? Jamaa amefanikiwa kuingia katika gari, anajaribu kukimbia, imekuwa ni ngumu kumnasa.
Dipshit!
Shenzi kabisa na msababisha mpaka jamaa amekimbia.
Don't you...
Ile gari tungeitumia kuondoka hapa.
Right to the gas. Been long gone before.
We bwege tu.
Here. Oh, yeah.
Kwani sasa umeua mtu hapa?
Out of sound!
Kwani kwanza umemuua mwenzetu na huyu kwa nini umempiga risasi?
You're as paranoid as he was! I would have ratted you!
Cha kwanza ni wewe hapo ndio unaleta migogoro hapa. Jinga sana wewe dogo.
Fucking stupid, why did you do that?
Sasa kwa nini umefanya hivyo na wewe?
No killing.
Tumeshasema hakuna kuua.
Changed.
No!
Sasa mpango umeshabadilika.
Open the
Kwanza fungueni hiyo buti. Kwenye buti kuna msichana anaonekana hapa.
I'm not gonna hurt you.
Eh bwana, mimi sitaki tukuumize.
fuck out of the trunk before I...
Unajaribu tumtoe kwanza. Toka mwenyewe kwanza wewe. Mbona unapenda fujo wewe, mambo mengine ya kitu ambayo unaweza kufanya tu kiurahisi.
All right, we need to get off this road.
Tunabidi tuondoke.
Let's go.
Tutembee huko chaka, tusitembee kwa barabara.
I'm serious.
Niko serious. Let's go. Haya, sasa ni chaka tu chaka. Naona kama kuna mtu anarekodi hapa. Ya, kuna mtu anarekodi bwana. Haya, sasa wanatembea chaka tu chaka. Nafikiri mtu aliyesikia ile ajali na ndio amesogea, yuko na kamera na ameona kile kinachoendelea. Hawa wanaingia chaka tu chaka na wajui wanakwenda ni wapi. Huenda walikuwa wamemteka huyu mdada. Wanaendelea kumsogeza wanapokwenda. Sasa yule bwana aliyefanikiwa kukimbia japokuwa alikuwa amepigwa risasi karibu na moyo, hali inaanza kuwa mbaya. Ibidi aweke gari pembeni na asimamishe. Maskini ya Mungu. Hali yake inazidi kuwa mbaya na hatimaye anapoteza maisha. Haya, sasa yule jamaa aliyechukua picha anarudi mahomu, na tukimwangalia vizuri ndio yule yule ama yuko na jamaa yake bonge ya mtu anaitwa Crusher. Alipofika tu akaanza kumtafuta Crusher.
We got interesting developments at hand.
Anaambia mwanangu, tuna mavitu huku, yani kuna vitu vya kuvutia vimekuja mzee.
Hey, come on!
Hey, twenzetu mwanangu. Anamwambia kuna vitu vizuri ambavyo vimeingia katika mitaa. Yani ni kama vile wavuvi wameona changu.
Never gonna be
Ya, kama mwindaji ameona swala. Anaambia mwanangu, kuna wageni ambao wamekuja bila kutarajia.
some unexpected make you happier than a dog peck.
Twenzetu. Yani tukawachukua hawa, tukapata furaha.
So grab
Beba, beba mashakozi yako. Yani abebe silaha zake. Alikuwa anacheza na mdoli. Anamwambia kuna wageni ambao wameingia katika eneo lao bila ya kutarajia. Sasa kilichobaki ni kuwafuata wageni walipo. Haya, wageni wameingia wenyewe chaka tu chaka. Hawajui wanazidi kuingia sehemu mbaya. Wakikutana na yule jamaa sijui itakuwaje.
Are we going?
Hivi unafahamu tunaenda wapi?
We're gonna find another road, find another driver.
Tunaenda kutafuta barabara nyingine, tunatafuta dereva mwingine, tupore gari.
We need to check
Wherever we need to.
Huyu binamu yako uwe naye makini.
No one gets. Then all of this was for nothing, and we're on the run.
Lakini kumbuka, tutakaposhindwa kufanya hili jambo basi itakuwa kila kitu ambacho tumekifanya ni upuzi mtupu.
We're probably gonna be...
Kila kitu tulikuwa tumeharibu.
Killing Brian.
No.
Lakini ni kwa nini tulikuwa tumemuua Brian?
Let's grab it.
Brian kazingua. Navyosema kamata hivi, na inabidi pia ufanye hivyo hivyo. Mipango tayari imeshabadilika.
Let's hope it...
Na nyie pia mkizingua, na mimi pia naweza nikazingua. Sawa, hamna shida. Hatuwezi kuzingua tena. Haya, safari inaendelea kusonga. Jamani, mimi siendi tena. Ni kweli mguu wake na huyu binti ulikuwa tayari una kidonda, amepasuka. Sasa nataka kumpa walau soksi basi.
Don't worry about it.
Usiwe na wasiwasi. Ngoja nimvishe huyu soksi, walau wawe katika mazingira yanayofaa kidogo, asije akapata athari.
Relax.
Tulia.
Okay.
Okay?
Are you fucking kidding me?
Wewe unataka kunitania mimi?
This is what happens when you snatch somebody.
Anasema hivi ndivyo inavyotokea wakati umeshamharibu mtu. Kwa hiyo lazima tujaribu kufanya kitu ambacho kinaweza kusaidia akatembea.
You sure you give her your shoes?
Sasa vipi? Anaweza kuvaa viatu vyako huyo?
Come on.
Haya, nyanyuka. Amemvisha soksi, ye karudia viatu vyake na hatimaye safari inasonga. Na huyu bwana anasema watembee mpaka wapate kuona barabara nyingine, waweze kuchukua dereva mwingine, waendelee kusonga.
Why don't you just try?
Yaani kiufupi wanataka kupora gari. Wasichokijua wao sasa wanakuwa ni wawindaji. Na mwindaji huyo hapa ameshachukua shackles kama zote, ameingia mzigoni mzee baba. Kuna mtu naye pia anapita katika maeneo anagundua huyu bwana amepoteza maisha. Cha kwanza anagundua yeye ni nani, lakini pia anaona pesa, anaiba pesa alafu anarudisha kwanza pochi ya ule bwana ndani ya mfuko wake. Da, wasamaria wema ndivyo wanavyokuwa. Na hatimaye sasa wanasogea mahali ambako unaona kabisa kuna kazi ya kibinadamu imefanyika. Yaani kiufupi kama kuna uzio ulikuwa umewekwa, yani huku kulikuwa kuna watu walikuwa wanaishi ama zamani walikuwa wameishi.
She needs my help.
Anahitaji msaada wangu.
None of us do.
No, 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 hatuwezi kufanya kitu kama hicho.
What do you
Funga mdomo.
Get away from her.
Kwanza kaa mbali na huyo msichana.
Don't hurt her.
Usimuumize.
Perfectly safe, Romeo.
Yuko salama Romeo.
Wait!
Najua unampenda.
fucking shoot him?
Unataka kumpiga?
Worried about yourself if I were you. You see?
Kwanza mimi naona kwamba nyinyi ndio watu ambao mnaweza mkazingua katika hili. Wewe kwanza ni bwege, mshenzi we.
Oh, babe.
Oh baby.
I kidnapped some rich daddy's girl.
Unajua sikiliza, nimeiba mtoto wa tajiri huyu.
Slut!
Sawa, eh? Sikilize kile ambacho mimi nasema ili tuweze kutengeneza pesa.
Without a moment's
Kwanza babake ashazingua na pesa yenyewe tumeshindwa kuipata mpaka sasa.
to describe.
Alafu na nyinyi mnaendelea kunizingua hapa.
Get next to him!
Acha kwanza kukaa naye karibu.
Man.
Sawa, mna shida mzee mwenye akili.
While.
Endelea kucheza huo mchezo ambao unaucheza, lakini mwisho wa siku tutakwamia huku na tutakufia huku.
Here were you? Longer did
Difference.
Wewe unasema nini? Nikikuwa wewe kwanza kabla hatajamuua kapigwa na kitu kizito. Eh? Hao wenyewe wanashangaa. Ni Imekuwaje? Uwi!
Well, that was a close one.
Anasema well, nimemtwanga si ndio? Basi hamna mbaya kama nimemtwanga.
Though,
Nimempenda, alikuwa na pistol nzuri.
it was my kind of...
Sasa hivi huyu bwana nimechukua bunduki yake.
He grabbed.
Jamani, asante sana. Huyu mshenzi alikuwa ametuteka, amesababisha mpaka mpenzi wangu.
Honey, respect.
Ah, tulia. Cha kwanza mimi naheshimu watu ambao wanaoteka. Mimi mwenyewe kwanza mtekaji.
Cold-blooded kill.
Yes, nilichotaka ni kwamba asiwaue kizembe.
Appreciate it.
Nataka mimi sasa niwateke, niwabebe, niwapeleke mahali ninapopajua mimi.
Poon Getting on a
Alafu wewe utakuwa ni spaghetti yangu ya siku yangu ya Jumamosi.
time for your bullshit.
Si itakuwa iko bomba hiyo eh?
Back to where you was.
Haya, rudi ulipo.
Now,
Sasa
who in the hell dressed
huyu ni nani aliyevaa kama msichana? Kudadeki. Mbona kama dume hivi?
on the promised land?
Ama
I do like the bag, though.
ngoja kwanza nitoe ili niweze kujua kama ni msichana ama ni jike dume.
It gives her... Hey.
Hey, hey, hey. Kudadeki zako. Wewe usirudie kudadeki zako kunizingua zingua.
He's lower than a snake belly in a wagon's rut.
Yaani anaweza kamfyeka hapa sasa hivi. Unanijua mimi nani wewe?
Find out soon enough.
Utulie kama ulivyo, usizingue, nitakutuanga. Haunijui vizuri eh? Haya, sasa amka.
And get on.
Haya.
Where are we going?
Sasa tunaenda wapi?
They left a genuine prize on that.
Ah, tunaelekea sehemu ambayo itakuwa ni nzuri. Sawa eh? Mimi ndo nitawapeleka napopajua. Anza kusonga mama.
You ain't got to worry about her, Casanova.
Yaani usio na wasiwasi Casanova. Hauwezi kupata majanga yoyote Casanova. Sawa eh? Haya, sasa kilichobaki ni kutimka naye. Wakati ule sasa yule bwana alipata kuona ile gari akamsachi majeruhi, alipata ajali na hatimaye anakuja katika maeneo.
Gonna have to use your phone.
Naweza nikatumia simu yako mwanangu?
Yeah, this is Wilbur Jenkins.
Mimi ni Wilbur Jenkins.
Sheriff Hill down here.
Bana, namtaka afande aje hapa. Amepiga simu kituo cha polisi, anasema anataka afande ili aweze kumuonyesha tukio. Wamemwacha yule msichana mwenyewe hapo. Sasa ni kama ameona njia, anaamua kutoroka. Anaelekea pasipojulikana ili mradi kuyakomboa maisha yake. Anasikia mungurumo mmoja wa ajabu sana. Sasa alianza kuogopa. Yaweza kuwa aliachwa katika huu msitu awe chakula ya yule baba la baba, jibaba moja la hatari sana. Oh. Alijua kabisa amemkwaa mtu. Tulia hapa. Kamshindilia ngumi moja nzito, huyu baba ngumi yake moja. Alo. Hehe. Ina uzani kama wa kilo 100 hivi. Haya. Jamaa anazidi kuwasogeza mbele, akasema endeleeni. Endeleeni kusogea mbele. Wanakutana na mitego kibao.
Na hizi ni kama cheni za kuwafunga watu mikononi, miguuni.
Ankles?
Anasema mbona hizi?
Matter who goes first.
Anaambia wala msijali, acha tu niwafafanulie. Hizo ni pingu za miguuni na za kwenye mikono. Kwa hiyo msiziwazie hizo. Huyu bwana anamsubiria afande na hatimaye afande huyo hapo. Haya, wamerudi mpaka kwa ile gari sehemu walikopata ajali. Kawarudisha huku kwanza. Ameacha ule msichana wakiwa wanajua hataweza kwenda mahali yote. Huyu jamaa msitu wake anaujua vizuri sana. Sasa akafika hapo. Woo!
All right.
All right.
You.
Wewe.
Cut him just over the shoulder.
Sasa anamwambia akate maeneo shingo inapoanza ili waondoke naye wewe.
Bottom of the neck. You keep it.
Haya, kata hiyo nyama hapo.
I'm gonna hack his head off.
Lakini anasema hawana shoka. Hawana shoka na kati nishakupa kisu iko hapo. Nenda kakate kuanzia shingo ilipoanzia. Wanataka kuondoka na kichwa.
God damn it, boy. He ain't gonna buck you. He's deader than Jesus. Stop diddling and cut his fucking...
Stop diggling.
Oh, you.
Kata shingo hiyo kuna deki zako. Anaambia acha kushangaa shangaa kwa deki zako. Alafu unagonga gonga hapo kimama mama. Shindilia kweli kweli.
All right. Toss the blade towards me.
Haya, sasa hakikishe kichwa kimetoka, na baada ya kichwa kutoka akinyofoe pale akibebe wasepe wote.
Now get on up.
Alimwambia fanya hivyo baba. Chap chap ubebe mzigo huo. Haya, nafikiri kichwa wameshakikata sasa kinachotakiwa ni kukibeba ili wasepe nacho. Sijajua kwamba anawapeleka wapi, lakini anataka ni lazima waondoke naye kichwa hapo. Bwana eh.
There you go.
Haya, there you go.
Boy, get on down and take...
Tunasepa sasa.
It's not my girlfriend. She's...
Huyu sio demu wangu, binamu yangu.
Same difference round here.
Alisema kwani kuna utofauti gani? Binamu si nyama hamu, na huko kuna utofauti. Beba kichwa tusepe nayo mzee baba.
Well, let's get a move on.
Haya, sasa tunaondoka eh?
You don't want any of the meat?
Nah.
Sasa kwa nini usichukue nyama unachukua mbicho? Naambia tutakuja kula baadaye.
Where?
Tunaenda wapi?
That way.
Tunaenda kwa njia hii. Bibi amekasirika lakini haisaidii kitu.
Right here if you want.
Utakufa hapa iwapo kama utahitaji.
The odds, princess.
Yaani nitakutuanga risasi za kutosha. Tacha maiti yako hapa. Mimi huwaga sijuage maringo. Yaani hata kama ukijibebesha vipi, mimi nitakutwanga risasi hapo. Hatimaye sasa afande amefika na ule jamaa aliyefika mwanzo kabla ya huyo afande.
Sheriff.
Hey, afande.
Familiar, don't it?
Utakuwa unamfahamu huyu jamaa?
The very definition of the word.
Ah, yani siwezi kukuambia chochote labda kinachoweza kubadilisha jambo hapa. Akataka kujua imekuwaje kuwaje. Hii gari kwanza imetokea uelekeo gani?
Wilbur, do me a favor.
Wilbur, hebu nisaidie kitu kimoja.
Hey.
Hamna shida mzee, niambie.
A radio deputy to come on down.
Sasa mimi naenda kuita mafande wengine. Wewe subiri hapa mpaka mafande watakapokuja wengine. Naambia sawa mzee, siwezi kwenda mahali yote. Cha muhimu ni kwamba anafuatilia hii gari ilipotoka ni wapi, kwa sababu alipoona ni kwamba huyu bwana alipigwa risasi akaja akafia hapa. Kwa hiyo kuna tukio huenda nyuma huko. Umeona eh? Sasa anataka kufuata kule ambako gari imetoka. Lile pandikizi la baba unaweza ukamuita Clasher. Amekuja sasa na mchumba mpaka ndani akamuhifadhi kwanza hapa. Linaunguruma kama simba. Anamsikilizia. Binti ananukia, anamnusa. Haya, anakuja kunyanyuka sasa hivi. Anaanza kuogopa baada ya kuanza kuhisi kuna vitu vinagonga gonga. Oho, hajui ni vitu vinavyogonga vinatokea wapi. Oh, anaanza kutembea, anaanza kukimbia, kajibamiza. Woo. Ah, yani ulikuwa unataka kutoroka.
Where's my friend?
Sasa wako wapi marafiki zetu?
What?
Marafiki?
Kidnap
Yes, yule msichana. Kuna dakika zako umemteka alafu unasemaje rafiki yako?
It's like I told you.
Yeah, it is like I told you.
Enough.
Yeah, you gonna out soon enough. Sasa wanakuja katika mtaa ule ambako waliweza kumwacha mwenzao. Wanajiuliza mwenzao yuko wapi? Walimwacha hapa. Jamaa anasema mmemteka yule, sio kwamba rafiki yenu. Sasa katika hali ya kufuata na mwisho wa siku anapata kuona gari ingine hii hapa hii. Hapo na ndipo anapata kumuona huyu bwana. Alipoangalia vizuri aliona kama kuna kitu hivi walikigonga, na hatimaye nafikiri kilipasua vioo kikamuingia katika mwili wake, lakini pia anagundua kwenye kichwa cha huyu bwana amepigwa na risasi. Sasa bado haya majibu anashindwa kuyapata vizuri. Na maana hao jamaa walimgonga kwanza kiumbe, lakini labda huenda mwenzao walimuua ili asije akakutwa hapa akiwa mzima, akahojiwa wakati wao wanakimbia, itakuwa ni so. Sasa na ndipo anapata kuona damu na kuna michirizi ya damu. Sasa anataka kufata michirizi ya damu ilipokwenda, atapata jibu ya kile anachokitafuta.
Dispatch, this is Sheriff Hill coming.
Afande hapa. Afande, naomba tuambie kitu gani kinachoendelea.
I'm south.
Nipo maeneo ya Southbound Rural,
About 11 miles out of
maeneo kama maili 100 hivi kutoka maeneo ya Silver.
Pretty sure I found that car.
Yaani kuna gari hapa nimepata kuiona.
Roger that, Sheriff.
Sawa afande, na kusikia.
Kidnap a young
Lakini kuna msichana mmoja ambaye ametekwa kutoka katika chuo kimoja cha campus, na watu ambao wamemteka wana silaha na ni watu hatari.
Certainly that.
Nafikiri labda ndio hiyo gari ambayo imemteka.
Ones Randy Holbrook ran into.
Na nimeona mmoja hapa wamegonga dia amekufa, lakini amekufa pia hata kwa kupigwa risasi ya kwenye kichwa.
Shield.
Lakini huyu kiumbe ambaye alikuwa amemgonga wamemkata kichwa na wameondoka na kichwa chake.
A gun. No sign of the other.
Sijaona ishara ya wengine watatu waliosalia, kwa sababu ulisema jumla walikuwa kwa wanne.
And for some
Na kwa sababu hiyo inabidi nitafute wapi walipo, kwa sababu wameondoka na kichwa cha huyu kiumbe.
head
Than a squirrel turd.
Basi sio mbaya mzee, kama nilivyokuambia mwanzo, kuna msichana wa chuo ametekwa na hawa watu ambao wamemteka ni watu wabaya.
was sent to Wilkes and sent
Basi hamna mbaya. Sasa naomba tuma maaskari wengine. Kuna jamaa mmoja aliyepiga simu aende akapewe msaada pale, alafu wakuje kwa huku wanipe msaada mimi.
blood the wood.
Mimi nafuatilia damu ilipokwenda. Kuwa makini mzee.
Yo, over and out.
Asante. Over and out. Anamaliza na kutoka katika mawasiliano. Kule alipopelekwa yule msichana wa kwanza, sasa na wao analetwa na kichwa.
Front!
Anaanza kuitwa Crusher. Oi, Crusher.
You get the girl?
Vipi? Umempata yule msichana? Safi sana.
Don't worry, put the head.
Hebu mpatie kichwa wewe.
Boy, your brains was leather.
Kijana, kama akili yako inafanya kazi vizuri mfate.
You
Maana nilikwambia mpe kichwa huyo.
always that stupid or just on Sundays?
Haya, ole wako endelee kufanya upuzi, yatakufika hapo.
You best put a smile on.
Wewe msichana unatakiwa utabasamu, sio kila wakati unauchuna tu.
Well, that'll do for a start.
Hiyo kidogo inaleta utofauti kwamba tupo pamoja.
Let's go.
Twenzetu. Haya, songa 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 songa.
Have a seat.
Unaweza ukakaa.
I said, get the fuck down.
Nimesema kalisha makalio hapo.
Good God, girl.
Msichana mzuri.
You sure do make it a lot more.
Hakikisha basi unafanya kile ninachokueleza, na kama kuna kitu unapenda niambie, nikupatie. Huyu jamaa kachafukwa na midamu. Naenda kumpatia kichwa huyu bwana. Cheki jamaa jinsi alivyokuwa amepasuka, cheki kifua jinsi gani kilivyo. Bonge ya mtu mzee.
And you must be parched.
Sasa akamgia kinywaji ili apate ya kunywa kwa sababu wametembea umbali mrefu.
So where we all headed with that little
Sasa mlikuwa mnaenda wapi? Wewe pamoja na yule rafiki yako.
If I tell you,
Kama nikikueleza hivi unaweza ukatuacha tuondoke?
bargaining chip? You're looking to make a deal.
Lakini inaonekana kama vile unataka kutengeneza deal na mimi. Hebu niambie, mlikuwa mnaenda kutengeneza deal gani?
she's worth a lot.
Anasema ni deal ya pesa mingi sana mzee baba.
You keep her.
Anamueleza yule ambaye ulikuwa umemteka baba yake ni mtu mwenye fedha nyingi sana.
You do it.
Sasa kama uko tayari utakuwa tajiri.
Rich.
Chapwa! Bwana mdogo kaja kuona kitu ambaye muhusu.
And what about your cousin?
Huyu binamu yako ni aje ni aje kwanza.
Him too.
Naye pia mwache aende.
Him go.
Nibaki mimi hapa tupige hii deal.
How much is this,
Ni shilingi ngapi labda nyinyi mlikuwa mnaitaka?
Quarter million.
Robo milioni. Oh, milioni 250.
You ain't touched your lemonade.
Ah, hivi ushai testi hiyo juisi yako ya limao? Lemonade.
Steam.
Anaambia sina kiu.
Well, now, you ain't had much house training, have you?
Vizuri.
Bado hatujakufunza tabia za hapa ndani.
On a hot day is a gesture
Sikiza nikwambie kitu. Hapa utapata vinywaji baridi wakati wa joto.
to turn your nose.
Sawa, na unatakiwa kula kile ambacho mimi nakuwekea mezani.
Don't take drinks.
Kama mimi sitaki ninywe chakula chako ama sitaki ninywe soda, sitaki kula chakula, inakuwaje?
We are same way.
Akaambia sawa. Bado mimi naye hatujafahamiana vizuri, kwa hiyo sio mbaya.
My fault.
Naona labda ni kosa langu kukaribisha kinywaji ambacho wewe una wasiwasi nacho, labda nimeweka sumu. Haya, lete mkono.
Clyde.
Jina langu naitwa Clyde.
Sarah.
Naitwa Sarah. Kitu. Yee, cheka alivyomvuta kambamiza kwenye meza.
There.
Anaambia sasa hiyo ndo salamu yetu, kunywa kinywaji hicho.
Now that we've been properly,
Ya, hivi ndivyo ambavyo tunatambulishana.
you may drink.
You may drink. Sasa unaweza ukanywa
It's poisoned, isn't it?
kama umeweka sumu ndani yake. Je?
Sarah, I am one sick, sadistic
Sarah, mimi ni mgonjwa. Sadistic, twisted motherfucker.
mother. I ain't stupid.
Si umeshanielewa?
Well, that be
I'm anti stupid enough. Mimi sio mpuzi wa kutosha.
Those people in the Texas Chainsaw Massacre.
Ama nyinyi ndio watu ambao mnafanana kama na wale wa Texas Massacre.
Texas.
Sikiliza, hapa sio Texas.
Oh.
Hapa sio watu wa Texas Chainsaw motherfucker, sijui chainsaw nini. Mimi sielewi. Kunywa kinywaji hicho.
I'm just trying to be
Bibi ameshtukia dili kwamba huenda huyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wa Chainsaw. Wale watu wa Chainsaw.
the same.
Chainsaw kama unavyoweza kujua, Texas Chainsaw Massacre. Sasa anamlazimishwa kunywa. Kama hataki kunywa, anamfumua kichwa. Taki masiara hata kidogo huyu jamaa. Umenielewa eh?
You.
Nimekupenda sana.
But I don't think I'm going to take you up on your offer.
Lakini sidhani kama hiyo ofa yako ambayo umeniambia tukatengeneze mihela kama nitaichukua.
You and your
Sasa nafikiri wewe pamoja na binamu yako mtabaki hapa kwangu, mtafanya kile ambacho mimi nataka.
Pete, you got stay.
Achukua bunduki kamweka chini ya ulinzi. Ala, anacheka bunduki, kumbe ilikuwa haina kitu. Jamani mjanja. Ila bunduki waliokuwa nayo tokea mwanzo ilikuwemo ndani bunduki, yani risasi. Ambaye alete bunduki. Mimi nishamalizaga zamani risasi huko, ndio maana nikaweka kimakusudi.
Oh,
Oh. Vipi tena? Oh, kinywaji kimemlewesha.
for now.
Ah, bye now. Anamwambia bye for now.
Well, you must have been a bad little girl.
Wewe nadhani utakuwa ni msichana mbaya sana. Sasa yule kashamwacha kule sababu kasinzia, anakuja kuzungumza na huyu.
The bag is a nice touch.
Bag is not touch.
I thought of that myself.
Wish I thought.
Hey.
Hey, wewe.
Hey.
Hey. Alimfunua lile gunia na kuiona sura ya huyu msichana. Oh, vizuri sana.
Yes.
Ah, kumbe unavutia.
Well, ain't you the clever one?
Ah, naona ni msichana mwenye akili sana.
Hey, you're so pretty, you can make...
Lakini hata hivyo pia ni mzuri. Unaweza ukasababisha hata mbwa akacheka. Hivi jina lako nani?
Oh, you ain't got to be scared.
Usiniogope msichana mdogo.
I never hurt something that's pretty.
Mimi wage sipendagi kuumiza watoto wazuri kama wewe.
Not by choice.
Lakini inakuwaga sina maamuzi wakati mwingine.
Now, you are going to be...
Sasa utakuwa mgeni wetu kwa muda katika makazi yetu.
Gonna move you somewhere a little more comfortable.
Tunahitaji hata tukupeleke mahali ama twende sehemu ambako kidogo pana burudani na raha kidogo.
Then you...
Comfortable, yani ujisikie walau vizuri.
Oh, it does seem.
It is dancing.
Lakini kwa sasa ka utambue ni wangu.
Time to yourself. Well, I deal.
Sasa nataka ni dili na rafiki zako, wewe itabidi kwanza utulie.
My brother.
Sawa?
But you ain't
Wewe utabaki na ndugu yangu. Yeye sio mtu mbaya sana, iwapo kama utaenda naye sawa.
sensitive.
Lakini kama ukimzingua basi ukae ujue hakuna mtu wa kumlaumu.
Self-calm. Don't seem to be a problem.
Lakini sioni kama atakuwa shida kwa upande wako.
Just go along with them.
Utakuwa naye kwa muda mrefu sana.
Don't do nothing.
Anaga mbambamba, hawezi kukufanyia chochote. Hicho ndio kitu ambacho mimi nataka nikueleze. Yaani akikwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya.
Sam.
Ukimkatalia hapo ndipo pana shida.
Good.
Vizuri. Nafikiri tumeelewana vizuri. Oya, Clash hey!
You definitely gonna be the star of the show.
Sasa wewe ndio utakuwa ni star wa hii show.
Shit.
Hebu mchukue, mpeleke kwenye shedi huyo. Shedi ni kama banda hivi. Anampeleka kwenye shedi. Na anamwambia yeye ndiye atakayekuwa star wa show yenyewe. Na angalia mazingira sehemu alipo. Mpaka sasa mdada ameshindwa kuzungumza chochote. Tulia tu kwanza. Wow! Anaendelea kufuatilia damu afande. Kumbe jamaa naye pia alikuwa ni mtamu wa kupiga gitaa, na mziki anaopiga hapo ni mziki wa country. Wakati ule kuna mavazi yanavuliwa na hatimaye kuna mtu anapandishwa. Anapandishwa katika winchi maalum ili sasa waanze kumkatakata. Hawa jamaa si watu wazuri hata kidogo.
Well, I'm gonna have me a little fun with this one before we hang her up.
Anasema sasa nataka hata nifurahi na huyo ambaye umemleta juu hapo kidogo.
Go put Lover Boy in the chat.
Bwana, mtu aliyeletwa hapo akakaa juu kama unavyoweza kuona. Ana mwili mzuri kweli kweli. Anasema kidogo anataka furahi na hiyo maiti ambayo imepandishwa juu, japokuwa bado ni mzima. Sasa bwana mdogo yeye akaletwa ndani. Akafungwa pale kwanza. Tulie, unajua kapigwa na kitu kizito. Mpaka sasa kasinzika, hajaamka. Bwana, hawa jamaa si watu wema hata kidogo.
Hey.
Wewe.
Hey!
Wewe. Ndio anamka sahi.
Well, there you go.
Mambo yanaendaje?
Ah,
Uko fresh eh? Haya, sasa utakiona kifo chako muda sio mrefu.
All bad. Is it now?
Haina haja ya wewe kuombaomba.
This does seem to be a...
Sasa nataka nikate kama jamangu alivyoweza kuweka michoro kwamba nikate hapa, nikate hapa, nikate hapa, nikate pale.
Bless your heart, darling.
Ah, bless your heart.
Late this week.
It is a little late. Anaambia basi Mungu abariki, abariki nafsi yako, kwa sababu utakufa sekunde hii.
Try it!
Wewe jaribu basi.
You goddamn fucking wimps. You all just give in, don't you?
Anajirekodi. Oya, sasa nafikiri hapo tumekaa katika position nzuri, tunataka turekodi sasa.
In custody. Well, you best believe if I'm going out.
But your best belief, na imani nyinyi ni waamini wangu vizuri sana, ni waumini. Nataka nionyeshe hapa jinsi ya kumkatakata mtu.
Shut up and
Wana rekodi zao bwana, wanaendelea kurekodi, ni kama ile ambayo alipata kuiangalia yeye mwenyewe, akawa anajichua.
kill the man. As if that were there to begin.
Sasa nataka nianze na wewe basi, tuzungumze walau kidogo, kama ulikuwa una chochote cha kuweza kuniambia kabla sija kukatakata na baadaye nikakukula.
Me out of it. Some alternative to you just... Oh, no. And here you got your...
Alafu inaonekana wewe mbavu zako hizi tamu kweli kweli, kama za mtoto mdogo, naisi mnyeti. Naona itakuwa laini,
Too long.
ama tuifanye ile ofako ambayo ulikuwa unaniambia ile mwanzo ulikuwa umesema sijui una ofa ya robo milioni.
After you, bitch. Kind of bitch.
Lakini we malaya tu.
Alive.
Nyie malaya sio wa kuacha, nyinyi malaya ni wa kuwafyeka.
It's carving. There.
Kwa sababu nyinyi sometime mnazingua kweli kweli.
What is it that's going through your mind?
Hebu kwanza naomba uniambie kilichokuwa katika akili yako sasa. Unawaza nini?
Am I bluffing?
Ama unaniona mimi mpuzi mpuzi? Na kama mimi sio mpuzi mpuzi, utakuja kulia wewe, utakuja kuumia. Will you survive?
Is that it? Yes, I live.
Si ndio? You think you might? Huna la kunishawishi na huna la kuniambia.
Other people.
Unajua nini?
You ain't.
Watu wengine ambao nikiwaeka hapa kinachowakuta sekunde hiyo hiyo nafanya kazi yangu, nakata miguu. Oh, naanza kulia tena.
That's what you're going with? The real?
Sasa hebu niambie.
Everybody's always looking.
Everybody always looking for the reason.
Oh, there must be some.
There must be some reason you are doing all of this.
Sometimes there ain't no reason.
Muda mwingine hakuna sababu, mtu anaamua tu kufanya yake.
Sometimes
Muda mwingine
evil just is.
ni mambo ya kishetani. Alianza kumtoboa. Kuna mtu mwingine anafanya haya mambo kwa sababu, mwingine hana sababu, mwingine anafanya tu kwa sababu ya ushetani. Sasa huyu binti aliona kwamba asikia kizembe hapa akapoteza maisha. Anatafuta jinsi gani atakavyoweza kukata kamba, ni aje ni aje, itabidi akimbie. Sasa huyu mzee ameingia msituni kwa kuendelea kufuata damu. Huenda hakujaga hata siku moja huku, lakini kwa mara ya kwanza leo anaingia kutaka kujua anawakamataje hawa. Labda huenda pia afahamu kwenye msitu huu kuna watu wanaishi. Hapa anapata kuona damu, alafu sasa damu hii kuona imeenda wapi. Jaribu kuangalia baada ya hapo walienda wapi, naona kama walisimama, damu ikavuja kwa kiasi kikubwa. Sasa watakuwa wameenda wapi hao? Which way? Haya, which way they go? Akaamua kutembea kwa huku. Sasa mshikaji ndo anakuja kuamka kwa sasa, akijikuta tayari kashafungwa maeneo yote, fungwa miguuni, na jamaa anataka kumrekodi hapa. Anamuuliza, mwanangu unafanya nini?
Hey,
Naambia yeye naandaa stage, naandaa jukwaa.
now I gotta ask.
Haya, sasa nataka nikuulize,
What's her name?
jina lake ni nani yule msichana?
What you done with her?
Kwani umemfanya nini?
Last thing you ought to be worried about, lover boy.
Alisema anaona kama vile ni kitu cha mwisho kabisa unachokiogopa.
She didn't say.
Nataka tu nijue jina lake. Hakuwahi kuniambia jina lake.
'Cause I'll cut your fucking...
Nitakata kudadeki zako sehemu zako nyeti iwapo kama hautoniambia.
Now, I'd ask you a couple.
Sasa mimi nakuuliza, binamu yako, kwa mara ya mwisho, binamu yako,
Last time we had a conversation, she tried to make a deal and fuck off out.
ndugu yako alikuwa ameniambia kuhusiana na dili kwamba sijui kuna hela ambazo nyinyi mnaweza mkazipata kuhusiana na binti mliyemteka.
Didn't mention her decision, of course.
Sasa maamuzi ni ya kwako.
You?
Iwapo kama ni wewe,
That's that little mix.
iwapo kama ni wewe, yuko wapi?
Where is she?
Yuko wapi binamu yangu kwanza?
She's hanging around here.
Ananing'inia huko nje.
Sarah!
Sara!
Sarah!
Sara!
Sarah!
Wewe, si utulie, unapiga kelele za nini sasa?
Jamaa ana bonge ya mkono mzee. Yaani mkono wake unakufunika kabisa.
She's all dead, little man. I wouldn't pity you, though.
Sasa namwambia ndugu yako anakufa kwa sababu ameshindwa kuniambia. Na wewe pia unakufa kwa sababu hutaki kunieleza.
Crusher, this boy is something about
Haya, Crusher. Huyu mwana mdogo wewe anatakiwa kidogo apigwe huyu. Anatakiwa kidogo atekenywe ili acheke.
See me?
Umeniona?
Yells and screams. But Crusher,
Sasa usiposema utaanza kupiga kelele we mwenyewe.
by turning their heads into smashed tomatoes. So you might want to keep the volume to a minimum.
Sasa hata kama ni kelele, sasa tunakuwekea kitu, kelele zako zitakuwa ni ndogo.
Believe.
Yaani zitakuwa ni minimum.
Now, boy, if it's any consolation to you,
Sasa kwa sababu umeshindwa hata kutueleza, na ndio maana hata tumekufunga nao mdomo usiongee, ili kwanza tukutese, alafu tutajua tutakufanya nini wewe.
I'd still be cut.
Binti anafanikiwa kukata sasa. Naam. Haya, sasa zimebaki za mguuni, anajaribu kuvuta, kelele zinasikika. Anataka afanye kimya kimya, na bahati nzuri anapata kuona kuna vitu hapa. Nataka kukata. Taweza?
I'll be right about now you're wishing you'd made some different choices in life, huh?
Sasa maamuzi ni ya kwako mwenyewe. Iwapo kama utaamua kufanya maamuzi tofauti ni sawa.
Where's that little pecker of yours?
Sasa nataka nijue. Sehemu zako nyeti zikoje? Zikubwa kubwa ama zindogo ndogo? Oh. Binti anafanikiwa kuweza kukata hapa.
Must be hiding in here somewhere.
Nafikiri hapa kuna mahali umeficha, mbona sioni?
Oh, there we go.
Oh, nimeona. Nimeziona hizi hapa hizi.
I'm thinking we should go with something a little more.
Sasa ngoja nizikate hizi kwa sababu umeshindwa kuzungumza na mimi vizuri. Binti anafanikiwa kutoka store.
This one feels right.
Naona hii hapo utajisikia raha kidogo.
I mean, I'm no surgeon.
Mimi sitaki nikufanyia upasuaji, ila nataka ni toys.
Here we go.
Tunaanza. Na hawa jamaa makatili hizi. Anasikia kelele na anapata kumwona huyu msichana ametundikwa. Sijajua anataka kufanya nini.
Well, that wasn't so bad, was it?
Simuona sio mbaya. Sehemu zako nyeti hizo hapo sasa.
Balls. Why, I am impressed, boy. Most guys would have passed out by now.
Nafikiri sasa mambo yanaenda vizuri baina.
Nah. You are.
Sasa hizi sijui tukule, sijui tufanyaje.
One to go.
Bado moja, ngoja tuikate ingine. Sasa mtoto wa kike kapata bunduki.
Almost done.
Tunamalizia bado kidogo tu. Haya, Mtoto wa kike anaweka silaha panapohusika, anataka afanye jambo. Taweza kweli?
Now, we can't have you dying from blood loss, can we?
Da. Noma sana. Wanakutana na ukatili mmoja wa ajabu sana, ukatili wa kutisha. Mtoto wa kike naye anajipanga huko. Hebu tuone mpaka mwisho eh.
Well done.
Hey bwana we! Katandika risasi kamchapa bigi. Wow. Jamaa ananyanyuka mwenyewe.
Let him go.
Mwache huyu bwana mdogo.
Now.
Sasa hivi.
Fucking kill him. See,
Mshenzi kabisa, muue huyo.
put them on him. He's gonna show us how to get back. I know how to get back. Just fucking kill him.
Muue nasema.
Kill him. Yes, I have.
Hamna shida, nitamuua.
Well, ain't you a piece of work? This poor creature you kidnapped and treated like trash just save your hide.
Yeah, anamwambia just save your ass. Wewe unamsikiliza huyu, shauri yako. Utakuja kufa, unaambiwa tulia wewe. Mshenzi huyu ushanikata sehemu nyeti. Ah, kofi la demu hilo. Aliniumichi. Anamcheki mwamba, bado ameshindwa kunyanyuka. Akamwambia asante sana. Nashukuru.
Where's my cousin?
Binamu yangu iko wapi?
She's strung up outside.
Ananing'inia yuko nje huko. Amekufa.
Who fucking cares?
Nani anajali sasa?
She ain't dead.
Mimi nimeshakwambia hajafa.
I don't kill no one unless I have to.
Mimi siwezi kumuua mtu yote yule.
All right, smartass.
Unajivaa na akili eh?
Move.
Kudadiki zako sogea.
You too.
Na wewe pia.
I'm getting my cousin.
Mimi namtaka binamu yangu jamani. Niondoke naye.
Just go.
Toka nje. Amefanikiwa kumfungua binamu na anamtazama. Anajaribu kumshtua. Binamu ndo anaamka. Nguo zake zilikuwa zipo hapa.
It's that way. Get going.
Haya, endelea, tuonyeshe njia kutoka msituni hapo.
So, if you won't kill me, I'm gonna make you do it right here, right now.
Alimwambia iwapo kama mtashindwa kuniua, hey, aise mtakufa nyinyi hapa muda sio mrefu. Ana imani ndugu yake. Risasi moja haiwezi kumtosha. Atakuwa bado ni mzima. Hao ndio wamekuteka hawa.
Alafu tena unawasaidia. Wewe una kichaa wewe.
If you live
Mimi nilikuwa nataka uishi hapa kwenye mazingira safi na salama.
against them, and without no ammo in your pocket, you ain't got nothing between them and the horizon.
Keep moving.
Endelea kusogea mbele kudadiki zako wewe. Keep moving.
Come on.
Haya, na nyie twendeni. Atuonyeshe njia huyo ya kutoka hapa. Ni safari ya kutokea mahali wanaweza wakakuta barabara. Mambo ikaenda.
I'm so unhappy.
I'm so unhappy.
I long for somebody who I
Namuhitaji mtu anipe burudani.
love.
Ndio hivyo, ninampenda.
I awake up.
Anazingua.
I hear nobody loves me.
Hakuna mtu anayenipenda mimi. Kwa nini? Kuna dakika mnasa huyo. Oh.
Going down without a fight.
Mimi nishawaambia tokea kitambo.
Quick, before I kill him.
Na nitawaua.
Shoot him!
Nitawazingua, mmeshindwa kuniua. Sasa mimi namfyeka na huyu. Haya, weka silaha pembeni. Dogo huyu anakufa huyo. Risasi. Ama kamvunje shingo.
Fucking
Kamvunje shingo. Sasa si umpige.
yeah. Come on.
Ah, kama mnaweza kunipiga mnipige muone.
Shoot me down.
Nipige, mimi nishamvunja shingo na kasha kufa.
Hey!
Kwanza mwenyewe nishamtoa sehemu nyeti.
Huh?
Nipige.
Matter, girlie?
Kwa dakika zako.
Never looked at that.
Hamna mbaya la nini. Mimi mwenyewe nataka nikufe.
Fucking kill him!
Chape.
Shoot me!
Pige. Nipige kwa dakika zako. Mimi mwenyewe nishachoka kuishi. Nitwange.
Give me that fucking thing!
Hebu leta bunduki. Chapa.
Jesus Christ!
Yesu. Kuna deki. Umemwacha mpaka binamu yangu anakufa hapa.
I'm getting that money.
I'm getting that money. Na kuteka bado kudadeki zako. Kwa chini ya ulinzi.
I'm getting that fucking
I'm getting that fucking money, bitch. Anataka kumtwanga risasi, kapigwa yeye. Hey. Paka sikio limeondoka, sio jambo dogo. Afande ndio kasababisha yote. Sikamsikia mwenyewe anasema lazima abebe pesa.
You the one they kidnapped?
Huyu ndiye mmoja kati ya waliokuteka.
Where's the other one?
Wako wapi wengine?
He's dead.
Wamekufa.
Where is he?
Yuko wapi?
He's back at their shack.
Cha kwanza yupo katika mijengo yao kule.
Show me.
Nionyeshe.
I just go home.
Jamani, mimi nataka niende nyumbani. Sawa, utaenda nyumbani.
Don't.
Wala usio na wasiwasi, uko na mimi.
But you need to show me.
Sasa twende ukanionyeshe ni sehemu gani ili mradi nichukue rekodi zangu hapa.
Yes. And I'm fixing to clean it up.
Sasa acha mimi nisawazishe yote haya.
I know you've been through it.
Najua umepitia katika majukumu na mambo mazito kweli kweli.
Deal. You understand?
Umenielewa?
Home.
Sasa hapa twende tu.
Please.
Binti anang'ang'ania, mimi nataka nirudi nyumbani tafadhali.
What I need to
Yaani nyumbani utaweza kwenda pasina shaka yote.
I work.
Wala usiwasi.
All right?
Sawa eh?
Now, let's go.
Sasa twenzetu.
It's not a request.
Na hii sio maombi. It's not a request. Sio maombi. Ni lazima.
Endelea.
Need me to go in there.
Jamani, mimi sitaki niingie ndani humo kubaya. Uko na mimi. Twende. Anamlazimisha waende huko, na huyu binti mwenyewe ameshaona hapa ni pabaya. Huyu mzee anatafuta ubaya. Utuone.
He's through there.
Aliko kwa kule. Huko nyuma eh? Haya, twende. Oh, lile jibaba halipo, limeshakimbia. Anasema atakuja kutua huyu kiumbe.
Where are you going?
Kwani kaenda wapi? Atakuja kutua jamani.
You're gonna wait
Hebu subiri hapo.
here.
Subiri hapa hapa. Na diki zako.
I get to the bottom of this.
Tulia wewe.
You're at the bottom of this.
Ina maana kumbe naye pia upo katika hii kazi. Mbona sikuelewi?
You're psychos.
They are psychos. Anamuuliza kama huyu mzee yupo katika hilo jambo. Kwa nini sasa anamfunga? Kwa nini anajiamini? Au yuko pamoja na yeye nini? Sasa huyu mzee inaonekana kama vile mwehu. Anamfungiaje yule mtoto wa kike? Kwanza katekwa. Eh? Na itakuwa msaidie. Kwa nini kamfunga? Ama alikuwa bado haamini kwamba yule binti huenda sio yeye. Ndipo anakuja kwa nyuma sasa. Anakutana na sehemu ya kuchinjia chinjia hii. Cheki hizo ni damu bado mbichi. Labda mzee anajiamini sana we. Naanza kuona miguu iko chini hapo. Ah, mjomba anakuja huyo hapo. Akikamata kichwa anasema nacho. Kaubishi kakutana nacho sasa. Cheki mkono kwanza ulivyotapakaa maeneo yote hayo. Na mbaya zaidi huyu binti yuko ndani. Na mjomba nani ndo anakuja sasa. Cheki sehemu alikopigwa risasi. Na mtu alimpiga risasi ndio huyo. Wewe unafikiri atamfanya nini wewe? Balaa sana. Anaanza kukata viungo kimoja baada ya kingine. Binti anajaribu kuhangaika apambane. Anakutana na sehemu nyeti za mwanaume hizo hapo chini. Lakini pia kutana na damu kama zote anazibeba. Anataka kuzipaka katika mkono. Damu unajua zinateleza eh? Anataka ateleze na hizo pingu hapo. Lazima afanye hivyo, la sivyo anapoteza maisha. Damu zinateleza, huwezi amini. Tayari kashajitoa. Huyu jamaa sijajua kama kuna mtu anajua yuko ndani. Hapa binti nafasi yake sasa ya kuondoka. Huyu asijaribu kupambana naye kwa sababu akipambana naye, oh, huyu jamaa akapona akaja.
You fucking little cunt!
Shenzi kabisa wewe. Chapa risasi amekwepa. Ndipo anasikia kuna mrisasi huku mnasikika huko. Kitu. Ah, chukua bunduki hiyo sasa. Huyu jamaa kufa sio rahisi. Klasha! Akimuita tu. Klasha anakuja. Geuka nyuma, geuka nyuma. Piga wewe. Sio hapa. Mungu mkubwa. Chap kwa haraka anachukua funguo. Yaani huyo angepiga risasi nyingine ya kichwa. Ah, ni mrefu huyo. Anakimbia kama ngongoti. Sasa kwa nini usikupiga? Yaani ungeweka kule kule ungepiga bwana. Ah. Jamaa linahangaika. Ah, yule kaisha yule. Yeah, risasi mbili bado ziko ndani ya mwili. Hili ni jamaa bado linakuja mzee baba. Noma sana. Huyu kaisha. Kama ni hivi ameisha. Bana, nikaze kufa mtu hapa kutoka ndani ya idara ya Acheche. Njia ni ile ile. Mshikaji huyu Anakuja. Wow. Ilikuwa ni mkamate mkamate, mkimbize mkimbize, una bunduki unakimbia nini sasa? Subiria afike karibu na mtwanga. Huyu jamaa anajua ni wapi pa kukamatia. Uzuri ni kwamba umuone anavyokuja, lakini kama umuoni umekwisha. Atakuibukia hapo ulipo chap, atakumaliza chap. Ni noma. Hebu tuone binti atatoboa. Pata kumuona mshikaji. Huyo alipigwa na ule jamaa aliyoteka. Anaendelea kuongoza ili atokee rodi. Sio mbali sana sasa panaonekana. Atatoboa. Jamaa limeanza kuchoka. Binti ni mzuri katika kukimbia kwa sababu ni mrefu kweli kweli. Lakini anakwenda mbele, haamini macho yake. Anaona mafande hawa hapa. Sasa nenda kule. Jamaa ili hapa nyuma. Ungewaita sasa. Jamaa limeshindwa kwenda. Ni kwa sababu kaona maafande. Kaona kule lazima atakwisha. Binti kapona. Chap kwa haraka jitokeze huko sasa. Wezi amini. Leo ndani ya Butchers Book 2 Rashomon. Binti amepona. Maana ni kazi ya kufa mtu hii hapa, ni kazi ya ukweli kabisa. Ni kutoka ndani ya idara ya Archie Production kama Kawas. Mimi namaliza kazi kama hivi. Tuonane tena katika vigongo vijavyo. Naam kabisa. Mzee wa idara ya Archie kama kawa, eh? Kama dawa, kama kawaize. Haya, sasa polisi wengine waliosalia walianza kufanya doria baada ya binti kutoa maelekezo ya kutosha, na kazi ya kufanya sasa, msako inaendelea. Yeye yupo nyumbani amejificha porini, anapata kuangalia jinsi wanavyomtafuta. Ndugu yake kitambo sana kabaki ama kapoteza maisha, yeye kabaki yeye tu. Sasa hapa anakimbia, anaenda kutafuta makazi mengine pale tena hapa kaliki, na sijajua ataenda wapi. Tunamaliza kazi nzuri kama hivi, wanaita Butchers Book 2. Tuonane tena katika vigongo vingine. Acha nikuache kwa sasa, nasema chao.